Mtazamaji wa Kimeza Digital Production, tukiwa katika Dunia Njia, tupo hapa katika mtaa wa Zogohale uliopo katika kata ya Zingiziwa, wilaya ya Ilala la jijini Dar es Salaam. Tumekuja kumtembelea Bi Amina Fadhili Milanzi, mkazi wa eneo hili la Zogohale, baada ya kupata taarifa kwamba mama huyu amejifungua watoto watatu kwa wakati mmoja. Inamaanisha kwamba watoto mapacha, na hii ni nadra sana katika jamii nyingi nchini ama katika jamii nyingi kuona uzao wa namna hii, watoto watatu, wanne na vitu kama hivyo. Tukasema hapana, ngoja tumtembelee mama huyu ili tuweze kujua hali yake ya maisha ikoje, anawalea vipi hawa watoto wane endaje na ufuatiliaji wa ukuaji wao atakwenda kutuambia. Wapo wanaochukulia uzazi wa namna hii kama mikosi, nuksi, lakini wapo ambao wanaochukulia kama bahati na baraka. Tunaye Bi Amina hapa, yeye atakwenda kutueleza simulizi fupi ya namna ambavyo amefanikiwa kujaliwa ama amejaliwa watoto wake hawa watatu. Hali yake ilikuwaje kuanzia mwanzo wa ujauzito wake mpaka alipokwenda kujifungua na vitu kama hivyo. Pengine jamii imemchukuliaje na inamchukuliaje na hali yake ya maisha kwa sasa baada ya kupata watoto hawa.
Mimi naitwa Amina Fadhili Milanzi, mkazi wa Zogohale, kata ya Zingiziwa. Nina miaka 30. Nina mizao 7, mmoja bahati mbaya, hao wengine nimezaa watoto watatu mapacha. Ila kwa sasa nina watoto 6. Nilipokuwa nimepata ujauzito, nilikuwa naenda kliniki. Naenda kliniki, naenda kupima, napima, napima, matokeo yake nilipofika miezi 8 nikaenda hospitali. Nilipoenda hospitali nikacheki Nyota Sound. Nilipoenda Nyota Sound akaniambia na watoto wawili mapacha. Basi nikawa sikuruhusiwa siku ile, nikakaa kule kule hospitali. Akaniambia kwa vile una matatizo ya pressure, pressure iko juu sana, inatakiwa urudi tena nyumbani. Ikabidi tena nikae tena kule kule hospitali. Nimekaa hospitali wakanipatia matibabu, baadaye nikafanywa operation, wakanikuta na watoto watatu mapacha. Nikalipokea vizuri, ndugu zangu naye wakapokea vizuri. Baada ya kuwataarifu wakasema tunashukuru kwa watoto hao mapacha watatu. Basi nikaendelea kukaa kule hospitali. Nilipokaa kule hospitali matibabu yakawa yanaendelea. Nikawa baadaye nilivyoruhusiwa nikarudi zangu nyumbani. Ila changamoto ipo kwenye maziwa ya watoto. Chakula chenyewe ndio hivyo cha shida, ulaji wenyewe unaweza ukala kutwa mara moja mpaka jioni. Au ukila hiyo asubuhi ndio mpaka jioni, na jioni yenyewe muda wenyewe unapitiliza sasa. Kwa hiyo chakula kinakuwa ni kidogo. Maziwa hayatoki vizuri. Jirani walikuja kunitembelea, ila sasa vile vitu walivyoleta havitoshi. Kwa watoto kwa sasa hivi wanahitaji nguo, masweta haya baridi baridi na vitu vinginevyo.
Nani mwingine wa karibu kabisa ambaye anakusaidia kama kushika watoto, masuala ya kupika na vitu kama hivyo?
Na yupo kunisaidia, mama yupo ananisaidia za hapa na pale, ila akitoka anakuwa anashughulika mwenyewe. Nakuwa hamna tena mwingine msaidizi. Kuimudu hapo hamna, hatuiwezi. Sababu wengine kama hivyo wameshashindwa kwenda shule, daftari hawana, wakienda wanarudishwa, fomu hawana, hamna, yani hamna kitu.
Mumeo anashiriki vipi katika kukusaidia kwa namna moja ama nyingine?
Sasa hivi kazi yenyewe hamna, kama hiyo kazi hana sasa hivi yupo nyumbani. Pamoja na changamoto hizo, kwa tunaomba serikali itusaidie msaada, kula, makazi, mavazi na maziwa pia. Na hapo tunapoishi ni kwa kaka yetu, msaada tu tumepewa, ila makazi hatuna.
Naomba msaada. Maziwa wanayokunywa ni ya kopo. Ila ni hivyo utatumia siku moja na nusu basi ameshaisha. Ugumu upo, utakuta kama kopo limeshaisha, unaweza ukakaa siku 2, siku 3 au 4 kabisa maziwa hamna. Hawapati maziwa. Kwa hiyo wanakuwa watoto hawapati chakula cha kutosha. Naomba serikali tusaidie, wadau na wote wanaotuzunguka wanatuangalia. Tunaomba msaada wao. Anayetaka kuja kunitembelea na kutoa msaada wowote apige namba hiyo 0711509006.
Mume wa Bi Amina Milanzi, na yeye anaeleza alivyopokea ujio wa watoto hawa.
Kwa mimi nashukuru toka kwa jinsi mwenzangu alivyokuwepo mjamzito mpaka alipozaliwa watoto hawa. Kwa hiyo mimi yani nashukuru kwa Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kwa jinsi ya watoto. Kwa maana hiyo nipo ili mradi napambana, ila sema bado sijakuwa vizuri, maisha yenyewe sijapangilia, ila Mungu mwenyewe ndo anajua jinsi gani, jinsi ya kuniletea vijana kama hivi, lakini mwapokea vizuri, nashukuru. Ila tatizo sina kazi yoyote ya kusema labda watoto zangu tawanywa, ila ndo hivyo hivyo tutapojua tu kuishi, basi nitajua niishi vyovyote vile, ili mradi watoto wangu wakue. Kama utatokea msaada wowote, basi nitashukuru pia vile vile, ili mradi kuhusu watoto zangu, jinsi ya huduma na jinsi na mimi mwenyewe, kwa sababu hapa nilipo manake kama nimefika tu mara moja, yani sio ndo mji wangu. Kwa hiyo yani hapa kama nimekaa kwa muda mchache, kwa hiyo nitashukuru kama watanisaidia kwa hayo. Basi ili mradi niishi na familia zangu vizuri. Nitashukuru serikali, nitashukuru wazee wangu. Kwa hiyo nashukuru na ndugu pia majirani wakinisaidia msaada ili mradi wa kuishi na watoto, nashukuru pia.
Lakini pia nikazungumza na mama wa Bi Amina, yani bibi wa wajukuu hawa, na yeye alikuwa na haya, ingawa alielekeza maombi yake kwa serikali na jamii inayozunguka namna ambavyo inaweza kumtazama mtoto wake na wajukuu zake ili waweze kuwapatia misaada.
Kwa hiyo nashukuru sana, mwanangu kajifungua watoto wapacha watatu. Baada alipojifungua watoto wapacha watatu, kuna changamoto kweli kweli. Changamoto tuliokuwa naye, cha kwanza watoto mazingira yao bado hayajakaa sawa. Ila nashukuru kwa kuwa maziwa tunakuwa tunapata kidogo kidogo, ndo hapo ndo cha kushukuru hicho. Na alafu isitoshe changamoto ingine kwenye mazingira ya chakula. Mazingira ya chakula ni hadimu. Mimi mwenyewe hapa nilipo hapa hata nisielewi nifanye nini. Mimi mwenyewe sina mume na watoto wangu naye pia tunahangaika nao, watoto wengine naye wanashindwa kwenda shule kutokana na nini? Hali si nzuri. Kwa hiyo naomba serikali kama kuna uwezekano mnisaidie, mtuangalie. Na hapa ninapoishi si pangu, ninapoishi mimi hapa ni pa mwanangu. Amejenga mwanangu akawa amekaa akanipisha mimi kwa ajili ya mazingira niliyokuwa naye kule mwanzo, wakasema ngoja mama ukae hapa, ndio maana tunakaa hapa. Kwa hiyo naomba serikali inisaidie, muiangalie, mtuangalie sisi. Tuna watoto ndani mwetu tupo 12 tuliokuwepo. Kwa hiyo katika 12 hiyo changamoto ni mimi ninayetafuta na kutafuta kwenyewe, kila nikijaribu kuuza matembele, matembele hayasomi, kila ninachojaribu hakisomi. Kwa hiyo hata sielewi la kulifanya. Kwa hiyo naomba msaada, mtusaidie ili tuwe katika mazingira mazuri. Mama mtu mwenyewe hata chakula chenyewe hakinitoshelezi.
Lakini pia nikataka kujua serikali ya mtaa namna ambavyo imeshiriki katika kumsaidia mama huyu aliyojifungua watoto hawa mapacha. Na hapa nikazungumza na mjumbe wa serikali ya mtaa wa Zogohale, Bi Amina Lugongo.
Tumelipokea ili changamoto ya huyu mama mwenye watoto watatu. Kweli tumelipokea Baadhi ya wadau mbalimbali wametoa baadhi ya misaada, lakini bado misaada iliyopatikana ni midogo na haiwatoshelezi kulingana na familia ni kubwa na mji wanaoishi ni sio wa kwao. Kwa hiyo naomba tena kama serikali, wadau wajitokeze kwa ajili ya kuwapa msaada zaidi hao watu ambao tuliokuwa nao katika mtaa wetu wa Zogowali. Tunaomba sana mnapopata taarifa hizi, mnapoziona, basi tunaomba wadau, serikali iwasaidie. Na sisi pia wenyewe tumejitahidi, lakini hapo tulikofikia inabidi tuongeze juhudi kwa ajili ya hawa jamii zilizokuwepo hapa zinateseka. Tunahitaji michango yenu zaidi kwa hii familia.
Mtazamaji wa Dunia Njia, ndani ya Kimeza Digital Production tumemtembelea Bi Amina hapa katika eneo hili la Zogowali, kata ya Zingiziwa, Ilala, Dar es Salaam. Hivi sasa yapata takribani miezi miwili inaelekea mitatu hivi tangu alipojifungua. Mama huyu anahitaji mengi sana. Anahitaji support ya kutosha. Anahitaji kufunikwa ama kukingiwa joto kwa maana ya msaada kwa namna yoyote ile uwezavyo. Wasaidia watoto hawa ambao kama alivyosema watoto hawa kwa siku moja humaliza kopo moja la maziwa. Lakini pia swala zima la mavazi, tukizungumzia kipindi hiki cha baridi, kuna ishu ya makoti, sweta na vitu kama hivyo. Lakini pia hata hapa anapoishi pia watu msaada na kaka yao kwa ajili ya kujisitiri tu kwa namna moja ama nyingine. Anaishi na mama yake mzazi ambaye naye pia ni mzee, lakini pia yeye mwenyewe ndio kama hivyo unavyoona, na watoto wengine watatu. Kwa maana hiyo ukijumlisha na hawa watoto watatu mapacha, nafunga watoto sita. Anahitaji support ya kutosha. Majirani, jamii inayomzunguka wamejaribu hapa na pale. Na umefika wakati sasa jambo kama linaendelea kumuelemea yeye na mume wake. Kwa kama mtazamaji wa Kimeza Digital Production waweza kufika katika eneo hili ama katika ofisi za serikali ya mtaa kwa ajili ya kuja kumsapoti kwa namna moja ama nyingine. Nikutakia wakati mwema. Ulikuwa nami Ahmad James Nandonde. Bye bye.